Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza bwana, tunafahamu by the way ni kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi akachia wimbo wake rasmi ambao kamshirikisha mdada Spice na wimbo unaitwa Miss Bantu, au sio? Ya, wimbo fulani hivi mkali kweli kweli, nimeupenda by the way, nimeusikiliza, nimeupenda kweli kweli. So kama nawe hujausikiliza basi unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ya Harmonize alafu utakuta pale ipo ngoma ya kwanza kabisa iko namba 20 kitu on trending. Nilikuwa nimeitazama ndani ya masaa 14, ilikuwa na views 100,000 na kama 20 na kitu hivi. Kwa hiyo speed ni kali sana, speed nzuri. So Kajala Masanja kama meneja wake pia naona hapa amekuja na kuweza pia kusapoti katika hilo. Tunafahamu days before aliweza kutangaza kwamba bwana Harmonize Konde Boy anaenda kuachia wimbo na mrembo Spice. Huyu ni mrembo kutoka huko nchi za wenzetu. Hapa nazungumzia Jamaica. Huyu mdada ni Mjamaika, au sio? Ya, jamani huyu ni tofauti na Spice Diana. Msije mkasema ni Spice Diana kutoka Uganda. Huyu ni Spice kama Spice. Ni kutoka huko Jamaica. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kule utakuta na followers milioni 4, na hapa naona waliomfollow, naona Nicki Minaj hapa. Lazima nilijua tu Nicki Minaj atakuwa amemfollow kwa sababu pia mdada huyo anapigwa kama za Nicki Minaj, ana flow kama Nicki Minaj, au sio? Kwa hiyo hawa lazima tu watakuwa wamejifollow, nilijua hilo. Kwa hiyo Kajala Masanja pia ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa anaimba huo wimbo. Inavyoonekana Kajala Masanja anaujua huu wimbo hata before haujatoka. Anaujua huu wimbo hata before haujatoka, na nadhani pia hata mle ndani ukisikiliza kwa makini utagundua Harmonize alikuwa anajaribu kuexpress feeling zake pia kwa Kajala Masanja, au sio? Alikuwa anajaribu kuzielezea feeling zake kwa Kajala kwa sababu anasema kuna watu ambao wanasema eti oh, Harmonize ni Muislamu, kuoa wanawake wanne kwake sio haramu, lakini anasema kwamba mbona Miss Bantu wangu anafahamu hilo hata kabla hamjaongea nyie. Kwa hiyo Kajala Masanja ameposti video, nadhani tuisikiliza, tuangalie hapo hiyo video kwa ufupi.
No, my high school lover, she my best friend. Ikwanga weekend, maybe I can be your friend in the future. Ibidi nimkaze kichwa katoto kasimama, bora Mombasa, Tanga to Dar es Salaam. Stori za kusema Konde Boy Muislamu, wanne so haramu, na anachotaka nihakikishe tuna damu.
Alafu Kajala tu akaja akasema kwamba let us all express our feeling through, kwamba let us all express ourselves through the power of love and music. Hapa kwa Kiswahili ni wacha tujielezee sisi wenyewe kupitia nguvu ya mapenzi na muziki, au sio? Kitu kama hicho kama sijakosea. Kwa sababu Kiingereza kukileta kwenye Kiswahili sometime kinakuwaga ni shida kidogo, lakini hapa anasema wacha tujielezee sisi wenyewe kupitia nguvu ya mapenzi na muziki. Alafu akasema brand new song from Tembo, Harmonize featuring Spice Official produced by B-Boy Beats. Unaona bwana, kama tunavyomsikiaga Harmonize anavyosema kila siku B-Boy on the beat, au sio? So halafu akasema kwamba enjoy good music, Mr Bantu, Konde Gang for you. Naona bwana, so huo ni ujumbe ambao Kajala Masanja ameweza kuuposti hapa. Naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kwa sababu kwamba huu mdomo umekuwaje K? Mwingine akaja akasema kwamba kumbe tulio zoom ni wengi kwa sababu kwamba yani amenichosha sana. Anasema sijui mdomo umefanyaje jamani, watu wamezoom kweli kweli mdomo wakaona sijui umekuwaje. By the way ni comment tu za watu. Mwingine akaja akasema kwamba ila anasema kwamba ila nyie hela acha tu, bibi mtu karudi utotoni, unaweza sema Paula ni mkubwa, yeye mdogo. Jamani. Mwingine akasema kwamba anapenda sana kurudi utotoni, ndo tabia zetu binadamu, hakuna mzee anakubali aonekane kazeeka. Utaona brichi za kila rangi kichwani.
Mwingine akaja akasema voice nimeipenda na muziki mzuri pia, kwa sababu kwamba shemeji yetu wa taifa tunakupenda mno, kwa sababu kwamba shem kama shemeji unyama mwingi. Mwingine akaja akasema kwamba mama jeshi, the baddest one, we love you so much manager, kwa sababu kwamba mbona uso umepinda hivyo why? Kwa sababu kwamba kazi ipo aisee, imekuwa msupu, imekuwa msupu. Kwa sababu kwamba shemera Messi Bantu shemeji, sisi tunakupenda na tunakuelewa sana. Mwingine akaja akasema kwamba wao, Messi Bantu wetu Kajala Masanja. HARMONIZE anasema kuna watu ambao walisema kwamba Kajala Masanja hawezi kazi ya umeneja kwa sababu changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye hiyo kazi. Akasema yes, kwenye changamoto kwenye kazi hii ya umeneja ni kweli kuna changamoto, lakini namtrust sana na namuamini sana huyu mwanamke, mwanamke wangu namuamini mno, ana kichwa cha kazi. Kwa hiyo anasema kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, HARMONIZE anawahakikishia kabisa mashabiki zake na wale wanafiki kwamba wataona jinsi gani ambavyo Kajala Masanja anafiti kwenye kazi ya umeneja. Lakini vile vile HARMONIZE akasema kwamba palipo na kichwa cha Mjerumani jembe ni jembe chopa. Anasema akiwezi kuharibika kitu kwa sababu wale ndo watamuelekeza Kajala Masanja nini cha kufanya, nini cha kutofanya katika muziki. Au sio? Tuweza kuona kipindi ameenda kule Mtwara, jinsi ambavyo HARMONIZE alivyokuwa na Kajala Masanja akampandisha na nini jukwani na nini, lakini before hata hajaenda kuimba walipiga kwanza sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda HARMONIZE anapopanda jukwani. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi ambavyo ni vya kipekee HARMONIZE asivyo anavionesha kwa vipata kutoka kwa Kajala Masanja. Kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, vile vile vibe linakuwa kama lote Kajala Masanja atakapopanda tu jukwani kwa mashabiki na nini. Na HARMONIZE sasa hivi tunakuwa tunaona kila show lazima anaenda naye Kajala wake, na nikifika kwenye show basi anamtambulisha, mashabiki wanafurahi, wanaenjoy. Mange Kimambi anasema kwamba sasa hivi bwana, kuna kuelekea wasanii inawezekana hata nguvu ya kuimba wasi wanatumia sana. Wakiona mashabiki wamezubazuba tu wanaita mpenzi wake, wanaanza kukatikiana pale, mashabiki wanapagawa, show imeisha. Haya bwana, kwa sababu watu wanaonekana wanapenda sana vitu vya mapenzi mapenzi kuliko hata show yenyewe, au sio? Bwana ndio hivyo. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.